Vizuizi vyote, nimalize ibada hii, nimalize mkutano huu, niishe mkono wako, niishe utofauti, niishe Yehova neema yako. Anza kumuomba Bwana akuwe pamoja na wewe kuanza mkutano na kumaliza, akuondolee vizuizi vyote, akuondolee vikwazo vyote, akuondolee majaribu yote, atembee na wewe, akutendee, akunenee, akupiganie, akufungue, akuponye. Umwambie Bwana usinifiche uso wako, umwambie Bwana usiniache, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Jaza imani ndani ya moyo wangu, jaza imani ndani ya moyo wangu, jaza imani ndani ya moyo wangu. Omba kwa jina la Yesu.
Na utabaki kuwa, na utabaki kuwa, utabaki kuwa, utabaki kuwa, utabaki kuwa, na utabaki kuwa.
Inua mikono yako juu. Asante Jehova, ninainua jina lako usiku wa leo. Bwana, leo ni siku ya kwanza tunaanza mkutano huu, ninaukabidhi mikononi mwako pamoja na watoto wako. Yesu Kristo, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako. Vizuizi vyote vya ibilisi ninaviondoa kwa maisha yao. Vizuizi vyote vya imani ninaondoa kwa jina la Yesu. Majaribu yote ya ibilisi ninahamisha kwa jina la Yesu. Ninahitaji mkono wako juu yao. Bwana Yesu, tunapoanza na wewe tuone mkono wako, na tunapomaliza mambo makuu ionekana kwa maisha yetu. Yeyote anaokuwa na machungu, yeyote anaokuwa na magonjwa, yeyote anaokutafuta Bwana, usimfiche uso wako, umuonekanie. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Shangilia Yesu makofi. Amen. Chukua nafasi yako. Ninaomba waimbaji muame pale, mwende huko nyuma hapo na mubebe hiyo viketi juu ya kile, muamie hapo wale wanaikapo kwa kusema kibali ambacho amenipa ili jioni ya leo nikuje muwapo wake kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu ambaye ameweka ndani mwangu. Si kwa kwamba ninajua sana, lakini imekarimu mkono wake, kwa sababu aliniokota, nilipa gharama kubwa ili niitwe mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati wote ninamshukuru, ninamsema asante. Na wewe pia ninazidi kukupa ya kwamba Mungu azidi kukubariki kwa sababu wewe ni wa maana sana. Mungu alinituma ili tukutane na wewe. Ambia jirani wako makutano. Mwambie tena makutano. Makutano ambayo Mungu ametukutanisha wewe na mimi si makutano mabaya, ni makutano ya unabii utimilike. Mwambie tena wewe ni wa maana kwa maisha yangu. Kwa haya makutano mimi ninapokea kitu. Kwa haya makutano mimi ninapokea sehemu yangu. Kwa hiyo tunaingia kwa mafunzo yetu tunayoanza wiki hii na vile tunavyomaliza Sunday, na tuna kishina mzuri sana ya kwamba mtiririko ni hivyo. Kwa Kiswahili inasema nini? Dhihirisho ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya inatakiwa uijue na tuijue vizuri ya kwamba kuna utofauti. Nilipoanza kufunza kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu na huduma, nina uhakika kwamba Watu wengi, kwa sababu huduma tano iko kwa ajili ya kujenga mwili wa Yesu Kristo, ni kwa ajili ya kukamilisha huduma yake ndani ya kanisa. Lakini gharama ya Roho Mtakatifu inafuatana na yule ambaye hako na Roho Mtakatifu. Kupitia hiyo gharama ya Roho Mtakatifu anapea watu kulingana vile Roho anaopeana. Na vile Roho anaopeana ni kulingana capacity ya moyo wako. Hawezi kukupa wewe una uzito wa 50 na wakupe uzito wa 100. Inatakiwa wakupe uzito kulingana kiwango chako. Seme amen. Kwa hiyo unapoona mtumishi yote anaokuwa mbele zako, usilinganishe na yule mwingine ambaye mlikuwa na yeye, kwa sababu kila mtu Mungu anapeana kupitia Roho Mtakatifu gharama tofauti. Yeye anaweza kuwa na ujuzi ya neno, mwingine anaweza kuwa na shauri, mwingine anaweza kuwa ni mwalimu, mwingine anaweza kuwa na unabii, mwingine anaweza kuwa na uponyaji, mwingine anaweza kuwa na miujiza, mwingine anaweza kuwa na imani. Maana yake Roho hupeana njia tofauti. Na mwingine anaweza kuwa hana muujiza ama kuponya magonjwa ana, lakini akikufunza anafunza, hayo mafunzo yanaingia hadi kumfupa, yanaingia kwa kichwa, yanakaa kwa moyo. Lakini anaopeana ule ambaye anapokea uponyaji ana na neno, lakini akiwekea watu mikono wanapokea uponyaji. Kwa hiyo unapokutana na wako, Mungu anapofanya makutano, inatakiwa uone kwamba wakati huu ni wakati wangu, sitakuacha. Inatakiwa nipokee, kwa sababu Mungu ndiye amesababisha makutano haya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo utamani sana hii safari tunavyoenda, usitoke bure. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilizungumza na waombezi ya kwamba inatakiwa ukuwe na lengo. Usikuja ya kwamba nimekuja kuomba na maombi hauna na kitu cha amana ambacho kinachoumiza moyo wako ya kwamba Mungu unipe. Unapokuwa na imani unaweza kuandika kwa karatasi, unaweka kwa kichwa chako. Ikuwa ndoto yangu naivaa mwili, hiyo ni imani yangu, kwa sababu nimeshawahi kujaribu haya maombi. Na waamini kwamba haya makutano siache bure, inatakiwa nishike, inatakiwa sitaacha, sitarudi nyuma. Vizuizi vyote vinavyokuja havitaniogopesha hadi jina langu ibadilishwe. Amen. Yakobo alibaki peke yake. Alipokutana alisema kwamba sikuachi. Aliamua kama ni kufa ni kufa. Aliamua wake, watoto, mali vyote havikukuwa na maana tena kwake, lakini alikuwa na uchungu kwa moyo ili jina lake ibadilike. Mtu ambaye ako na uchungu ya kwamba jina lako ibadilike ni mtu anaopambana vita na Mungu. Sememe, toka viwango vya ibilisi, kwa sababu ibilisi ana na nguvu. Wewe umepewa nguvu na mamlaka. Kwa hiyo pambana na Mungu, mwambie kwamba Papa, wewe ulisema, kwa nini hii haifiki? Kwa nini hii haifiki? Kwa nini hii sioni? Kwa hiyo pambana na yeye ya kwamba sitaacha kuomba, sitaacha kufunga. Unapofunga siku mbili, siku ingine unakula, unakula, unaingia tena, hautabadilika. Inatakiwa umshike hadi akupe jina lako. Ambie jirani wako identity. Hiyo identity uko nayo si yako. Hiyo jina unaoitwa si yako, jina lako iko, lakini kuna vizuizi viko mahali fulani. Tunapomaliza ibada hii, inatakiwa Mungu akupe identity yako.
Ambia jirani wako, ninapambana na yeye usiku na mchana. Kabla nifike Sunday, mimi nitabadilishwa jina. Ijapo unapata uchungu ya kwamba sitende nyumbani, mimi ninalala hapa. Pambana. Lengo lako si lengo langu. Imani yako si imani yangu. Uchungu wako si uchungu wako. Inapokuwa na uchungu nasema siendi hadi tunapomaliza maombi, na mimi usiku ninaendelea. Pambana na yeye ya kwamba sitamaliza mkutano huu ijapo Mungu hajabadilisha jina langu. Kwa maana tuna kitabu ambacho tutakuwa tunaiongelea kila siku. Luka 9 kuanzia 1 hadi 2. Luka 9. Hiyo ndio tumepewa, ndio tunatembea na. Kwa hiyo usiogope ibilisi, we pambana na Mungu. Luka 9 anza mstari wa kwanza hadi wa pili.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia mstari ndogo wa kwanza. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Akawaita wale thenashara,
Akawaita wanafunzi wake.
akawapa uwezo na mamlaka.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yesu alipokuwa na wanafunzi, alipoanza huduma miaka 30 na akafanya miaka 3 katika huduma yake, inatakiwa apate watu 12. Ni kumaanisha kwamba ni kanisa 12, na mmoja alikuwa katikati na yeye. Shida si kuishi na nabii, shida si kula na nabii, lakini amini kwamba umetumwa na Mungu. Inatakiwa wadii wakuwe katika maisha yetu ili unabii ulionena na Mungu itimilike. Kwa mtu anaokuwa na Mungu aogope unabii, lakini anashika Mungu ili unabii wa Mungu utimilike. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kuna wachawi, hata kuna waganga, hata kuna waadui wanaongea vibaya, unatendea mema wanakuongelea. Usiwaogope, inatakiwa wakue ili unabii wa Mungu utimilike. Hawa wote 12 na mmoja alikuwa adui, alikuwa shetani, na Yesu alikuwa ameshamjua, lakini hakumfukuza. Kwa maana ninawaambia kwamba usipokuwa na kitu hawezi kufuata, hawezi kupigwa vita. Na tunapoangalia wanaocheza mpira, kuna watu 11 huku, 11 huku, lakini mpira ni moja. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unapo timu moja, mchezaji mmoja anapokuwa na bola kwa mguu yake, mpira kwa mguu, ndio kwa maana utaona wale wengine wanafuata ule ako na mpira, lakini ule hana mpira hawana na yeye shida, kwa sababu hataenda kwa ajili ya kuangusha. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana yake unapopitia mengi katika familia yako, katika maisha yako, si bure. Kuna kitu unacho, na kile unacho ndicho mnang'ang'ania. Kwa hiyo usichoke, wanaokufuata usiogope, usirudi nyuma. Lengo lako umalize dakika. Dakika imeandikwa ya kwamba inatakiwa tupige firimbi ya mwisho kwa yule ambaye ako na kabumbu kwa mguu yake, lengo lake ingishe ama atupie wa mwao. Usiogope adui. Na Yesu Kristo alipokuwa na 12 na aliwapa mamlaka. Hawezi kupewa mamlaka usipochaguliwa. Hawezi kupewa mamlaka usipochaguliwa. Acha ninatabiri maisha ya mtu jioni ya leo. Sema nimechaguliwa na Mungu. Sema nimechaguliwa na Mungu. Kujipata mahali hapa, nimechaguliwa na Bwana. Kwa hiyo sitaogopa shida yoyote. Nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu, sitarudi nyuma.
Sitarudi nyuma. Amen.
Ano Mamlaka ni kumaanisha kuna kazi, kuna vipingamizo. Kwa nini Yesu Kristo alichagua au akawapa mamlaka na uwezo? Ni kumaanisha kwamba kunakuwa na vipingamizo ambayo tunaitwa kwamba mvuto. Mvuto. Mtu ambaye ako amvute. Tulisema nini wale tulikuwa nao usiku? Mvuto. Sememe. Kuna wengi ambaye wana hiyo spirit imewavuta na uko kanisani na ile spirit bado iko. Kwa nini imekuikalia? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini imekuikalia? Kwa sababu haujakuwa na nguvu. Hiyo mvuto ndio vizuizi kubwa. Hiyo mivuto ndio inakuweka shaka. Hiyo mvuto ndio inaondoa imani. Hiyo mvuto ndio inaweka aibu. Kama vile mwana mpotevu, si kumaanisha kwamba alipotoka kwa nyumba ya baba yake kuomba haki yake ni bure, alivutiwa. Mvuto inaweza kukuweka tabia ambayo unaweza kuona ni mzuri, lakini baadaye inakuwa uchungu. Na itakuwa uchungu wakati gani? Ile mvuto inakuacha. Ndio utajielewa kwamba kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Lakini usipotambua utafanya jinsi unavyoona. Jina la Bwana lipewe sifa. Usichukue uamuzi ambaye inasababisha jina la Mungu itusiwe kama wewe ni mwana wa Mungu. Chukua uamuzi ujua kwamba mwisho wake italeta aibu ama italeta furaha. Watu wakisikia watafurahia ama watanichukia. Jina la Bwana lipewe sifa. Endelea.
Akawaita wale thenashara,
Akawaita hao wanafunzi.
akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Aliwapa uwezo na mamlaka juu ya mapepo ambayo yanavuta watu. Unapopewa pepo nguvu, hiyo pepo haiwezi kukuvuta, kwa sababu hapa Lodwar pepo iko, hapa Soweto pepo iko ya mvuto. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilipokuwa nafunza mambo ya ndoa kwa radio, ninaongelea kuhusu mvuto ambaye uko hapa Lodwar. Pana usharati na divorce. Jina la Bwana lipewe sifa. Ile roho ya usharati na divorce, ile ni mvuto ambaye uko viwango vya juu. Watu wanapoingia kwa usharati, ulimwengu wa kiroho kuna viwango ambavyo wanaingia, kwa sababu wanatenga watu na Mungu, wanawaandika kwa viwango vya Ibilisi. Kwa maana imetoka na huko imepanda na madhabahuni. Divorce imekuwa watu wametoka dauni, watu wametoka wameoana vizuri, lakini anapofika hapa aone mwenzake kwamba ako na maana, anamuona kwamba anampondea muda. Kwa sababu unapofanya muamuzi unaona kwamba ni vizuri. Niliwaambia kwamba kuna mama moja ambaye nilimkemea kwa office ya kwamba alikutana na mwombezi akamwambia, hii si ndoa yako, hii si lubavu yako. Na mume ambaye wamezaa watoto wawili. Aliposikia kwamba mwombezi amesema, kwa sababu alimnunulia sukari, maziwa na kumpa pesa. Alipotoka miaka 9 hajawahi kuona mume. Sasa akaenda kuikana mume wa rafiki yake na wanaibana, anamlipia nyumba, lakini hawataki watembee mchana na watu. Nasikia mvuto vile iko. Wakati unapochukua maamuzi inatakiwa usubiri uone matokeo yako. Lakini kama huku naitwa mwana wa Mungu, aweze kuchukua maamuzi yoyote bila kulinganisha kile unachofanya na wokovu yako na Ukristo wako. Na ule dada anasema kwamba pastor, Kile unachosema ni kweli, kwa sababu ule rafiki yangu akijua itafanya aje. Sasa kwa sababu ya maisha ananilipia nyumba, hata watu hawajuaki ya kwamba niko anakuja kwangu usiku. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu gani? Umechukua mwamuzi ambayo ina mvuto ndani mwako kwa ajili ya kukuondoa pazuri na pabaya pa kuita. Alijaribu kufanya business ya mboka, hakuna. Amejaribu, hakuna. Amejaribu, lakini ukiona ni bonga la mtu. Sasa stress hapo na machozi iko hapa. Sema kwa jina la Yesu, roho yote ya mvuto ninakataa kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka siku ya leo juu ya mapepo yote inayotawala Lodwar. Ninakataa kwa ndoa yangu, ninakataa kwa kazi yangu, ninakataa kwa familia yangu. Uniachilie, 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 uniachilie by fire. Inatakiwa ukataa kabisa.
Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angalia tu principle ambayo Yesu Kristo alipewa wanafunzi: kufukuza mapepo na kuponya magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukisoma tu utapata ya tatu. Endelea.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu.
Ya tatu ndio hiyo. Wende kufanya nini? Ya kwanza aliwapa mamlaka juu ya mapepo. Ya pili inatakiwa aponye magonjwa. Tunapozungumzia magonjwa, kuna magonjwa ingine ya moyo. Huku unakula vizuri, unatembea, lakini ukifungua moyo wako stress huku nayo imezidi miaka yako. Lakini anaotumwa na Mungu inatakiwa akuwa msaada kwa ajili ya kuondoa ile ugonjwa wa moyo. Mali ulikuwa na uchungu na upokee amani. Baada ya pale inatakiwa injili ya wokovu ya ufalme wa mbingu, kwa sababu ufalme wa mbingu haingie watu wa ndoa, haingie watu wa mali, hawaingie watu wa mijengo, haingie watu wa kuzaa, wanaingia watakatifu. Unajua ile injili ya kusema toa ubarikiwe itabaki duniani, lakini mbingu, unapofunzwa kuhusu maisha ya mbingu ni utakatifu. Wanaopanda mbingu huko, wanaoenda ufalme wa mbingu ni watakatifu, si wale ambaye ni watajiri, si wale wana miaka mingi, si wale wana wazuri kwa uso, si wale wana mijengo, si wale wana watoto, lakini ni watakatifu. Maneno matatu ambayo Yesu Kristo alituma na wanafunzi. Malizia.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unaweza kuketi. Ninataka niongelee ya kwanza ambayo nguvu na mamlaka. Mtoto wa Mungu yote anaoitwa ni mwana wa Mungu ameitwa mwanafunzi wa Yesu. Yoyote anopokea Yesu Kristo katika maisha yake anaitwa mwanafunzi wa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo umepewa mamlaka, sehemu yako wewe unakuwa msaada juu ya mamlaka yote ya familia, mamlaka yote ya laana, mamlaka yote ya madhabahu, mamlaka yote ya kutokueleweka. Inatakiwa wewe umepewa mamlaka, hivyo vitu haviwezi kukuzuia. Lakini usipoitwa mwanafunzi wa Yesu ni kumaanisha kwamba kuna mlango umefungua, laana inakupata, madhabahu inakupata, kwa sababu wewe si mwana wa Mungu. Jina la Bwana lipewe Sifa. Kuna mtu anaweza kukubali kupokea mamlaka usiku wa leo. Kuna mtu ana uwezo ya kupokea nguvu usiku wa leo. Kwa hiyo unapopiga magoti usiku nyumbani kwako, uamini kwamba nimepewa uwezo na mamlaka. Kwa hiyo we magonjwa hii si sehemu yako, utasa si sehemu yako, machungu si sehemu yako. Nimepewa mamlaka na hama kwa mwili wangu, hama kwa familia yetu, utuachilie. Hiyo ni silaha kubwa ya mtu anaokoka kupea maisha yake kwa Mungu. Inatakiwa maisha wewe umepitia ama ni ya dhambi ama ya mabaya, lakini watoto wako hawatapitia, kwa sababu umepewa uwezo na mamlaka ya kufukuza hiyo uwezo ya ibilisi iache watoto wako, kwa sababu ni damu yako. Lakini usipopewa mamlaka, utaona wanaingia kwa shimo, wameingia kwa matope. Wewe ulikuwa hapa, lakini wao wameingia sana. Acha nitabiri Daudi moja jioni ya leo. Acha nitabiri Yusufu moja jioni ya leo. Wewe utakomboa familia yako, utakomboa familia yako, utakomboa familia yako. Kama una imani sema nimepokea. Utaamini ya kwamba nimepewa mamlaka. Unapopewa mamlaka, hawezi kutafuta wanabii wa kuambia shida mnaopitia, kwa sababu utakataa hiyo shida na itakuacha. Namba 2, kufukuza mapepo. Unajua, kwa ajili ya kufukuza mapepo ni wakati unapopewa hiyo mamlaka iko ndani mwako. Na unapoona watu wengi, ninawasikia watu wengi wanasema kusema kwa sasa hivi ya kwamba hiyo maisha ya kuombea watu, deliver watu, ni hiyo maisha ya kitambo ya watu kuanguka. Ile ni injili ya kitambo. Sasa ya sasa ni ipi? Digital. Ni ya simu sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana yake imebadilika. Yesu Kristo alifukuza mapepo ikajimanifest. Mitume walifukuza mapepo ili manifest. Sasa injili ya sasa ilianzia wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Inatakiwa anaokuwa na nguvu ndiye anakuwa na roho ya utambuzi ya roho iliyojificha ndani ya mtu, kwa sababu inapojificha ndani ya mtu ameweka mvuto. Ndio kwa maana unaona mtu analewa, mnajiuliza kwamba ni nini? Na mnapomchukua kutafuta waganga ili ulevi wake umalizike, ni mnatafuta nini? Nguvu. Sememe, si mnatafuta watu wa nguvu. Unapopitia shida fulani, unafika mwisho unasema solution sasa, jibu sasa hivi, acha nitafute mganga. Kile unachotafuta ni nini? Ni nguvu. Lakini unapopewa nguvu, kinachokuvuta, kile kimekuvuta, kile kimekuikalia, kinakuachilia kwa jina la Yesu. Unakikataa kinakuacha kwa jina la Yesu. Utasema kwa nini mimi hivi? Kwa nini mimi hivi? Kwa nini mimi hivi? Nimekuwa mpira, huyu ananipiga huku, huyu ananipiga huku. Ninataka niitwe mke wa mtu. Usikubali huyu anakupiga leo miguu, mwezi moja unaenda huko. Mwingine anakupiga miguu miezi mitatu, unatoka huko. Mwingine anakupiga miguu miezi 4, unatoka. Baada ya pale unasema kwamba nimekataa. Sasa haujakataa, lakini uko na wale ambaye uko nao kwa simu, wale ni wasaidizi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nakutabiri kwa jina la Yesu, makutano iko kwa madhabahu. Baada ya ibada hii, Mungu akupatanishe na wako. Mungu akupatanishe na wako. Mungu akupatanishe na wako. Hiyo mvuto wote Unaokuzuia business usifaulu. Unapoanza, unaanza mwezi mmoja vizuri, miezi miwili vizuri, ya tatu unajiuliza kwamba pesa imeenda wapi? Hakuna chochote umekula, hakuna chochote. Ni kwa sababu kuna mvuto ya umaskini inapoweka kwa maisha yako. Jinsi unavyotoa pesa bila hesabu, unapea watu madeni bila hesabu, wengine wakulipa, wengine unasahau. Lakini baada ya ibada hii, hizo maroho zinakuachilia by fire. Inatakiwa business yako ufanye nayo miaka 10, miaka 20, na izama branch ingine, izae tutoto tu business twingine. Maisha ya kujaribu inatakiwa uyache kwa jina la Yesu. Acha nikutabiri tena, kwa sababu anaokuwa bila deni ni mtajiri. Utajiri wa kwanza unapokuwa hauna deni, ujue kwamba wewe ni boss. Hata kama unatembea miguu, usione magari inayopita, au jue vile watu wanalala usiku. Hata nikutabiri kwa jina la Yesu, maisha ya deni ikuache kwa jina la Yesu. Maisha ya maloni ikuache kwa jina la Yesu. Ninakutabiri kwa jina la Yesu, Mungu akukutanishe na